Kwa umma huu niliokuta hapa Mpimbwe, hii ni heshima sana sana kwangu na ujumbe wangu kwamba mlikuwa mna hamu tuje tufike hapa, nisikilize ya kwenu, msikilize ya kwetu, alafu tutakiane baraka, kazi iendelee. Mimi nawashukuru sana sana, nawashukuru sana sana kwa mapokezi mazuri haya. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu wananchi, siku zangu tatu nilizokaa ndani ya mkoa huu nimeridhishwa sana na maendeleo yaliyopo. Sana sana sana. Nimeridhishwa na matumizi ya fedha inayotoka serikali kuu kuishusha chini, kuondosha kero za wananchi. Mkoa huu tumeleta pesa zaidi ya trilioni 1, ni trilioni 1 na bilioni 200 zimeingia ndani ya mkoa huu, na nimekwenda nimeona miradi mbalimbali katika sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya maji, sekta ya umeme, sekta zote mambo ni mazuri. Nimempongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na watu wake, lakini na Chama cha Mapinduzi mkoa kwa kufuatilia utendaji wa watendaji wetu na kuhakikisha miradi yote inatekelezwa vizuri. Hongereni sana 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 watu wa mkoa wa Katavi, hongereni sana. Lakini jengine lililonipa faraja Katavi, Katavi mnaendelea kuwa mkoa unaolisha Tanzania mkisaidiana na Rukwa na mikoa mingine, lakini Katavi ni mkoa wa wakulima, na ndio maana nimesimama hapa kibaoni kwa mtoto wa mkulima. Nimesimama maksudi kutoa shukrani zangu kwa wakulima wa Tanzania, lakini wakulima wa Katavi, wa Tanzania kupitia kwa wakulima wa Katavi. Katavi ni wazalishaji wazuri wa chakula. Nataka niwaahidi kwamba serikali imeendelea kuongeza fedha katika sekta ya kilimo, na kwa mkoa huu tunajitahidi kufanya kila linalowezekana ili uzalishaji uongezeke. Tumejenga skimu za umwagiliaji maji 29, lakini tuna mpango wa kuongeza nyingine 6 skimu za umwagiliaji maji. Lakini tumejenga maghala ya kuweka au kuhifadhia vyakula, na jana nimelizindua moja pale Mpanda, na tutaendelea kujenga kwa sababu tunataka kuifanya Katavi iwe kanda peke yake inayojitegemea katika uzalishaji na uhifadhi wa chakula. Tunataka tufanye hivyo. Lakini vile vile tumejitahidi kuleta huduma za ugani na kujenga mabwawa. Tuna miradi ya kujenga mabwawa ili tutakapofikwa na kiangazi mabwawa yawe yana maji na watu waendelee na kilimo. Kwa hiyo tunajitahidi kila hali Katavi kuendelea kuwa mkoa unaoongoza kwenye uzalishaji wa mazao ya chakula, lakini pia mazao ya biashara. Lakini jingine lililonifurahisha Katavi ni ushirikiano wa watu wa Katavi, wilaya mbalimbali na serikali na Chama cha Mapinduzi. Mnashirikiana vyema na kwa maana hiyo mmeweza kutunza usalama ndani ya mkoa huu. Mkoa wa Katavi ni mkoa ambao una matukio machache ya kihalifu. Sio kwamba hayapo, yapo, lakini sio mengi ukilinganisha na mikoa mingine. Niwaombe ndugu zangu, najua mkoa huu una wahamiaji wengi sana. Sasa wale tunaohamia tuje tufate mila na desturi ya wenyeji tunaowakuta ndani ya mkoa huu, tuendelee kutunza usalama ili kuwe na utawala bora na mambo yetu yaende vizuri. Jingine ndani ya mkoa wa Katavi ni wapongeze sana kwamba sasa tunakwenda kuwaunganisha na gridi ya taifa. Masuala ya umeme kukatika katika sasa kifika mwezi wa 10 itakuwa hayapo, kwa sababu tunakwenda kuunganisha mkoa na gridi ya taifa. Mheshimiwa mbunge amesema vizuri hapa. Sasa shughuli za uwekezaji na shughuli nyingine zote zitafanyika kwa murua.
Milika kabisa, kwa sababu umeme utakuwa una uhakika. Kwa ndugu zangu wa Katavi, ndani ya mkoa huu zangu mimi ni shukrani na sina lalamiko lolote ndani ya mkoa huu. Sina lalamiko lolote ndani ya mkoa huu. Ni shukrani kwa kazi kubwa inayofanywa na Wanakatavi, na niwaahidi serikali yenu changamoto zote zilizotajwa nitawapandisha mawaziri wangu wajibu wale walioguswa kwenye sekta zao, lakini niwaahidi serikali iko pamoja nanyi. Jicho letu linatupwa ndani ya mkoa huu. Lengo letu ni kuufungua mkoa kwa njia zote, njia ya maji. Kama mnavyojua, bandari ya Kahema tumeshaimaliza, imeanza kazi, na sasa tunafanya barabara inayounganisha bandari na soko huku juu kuelekea kwenye bandari kule. Lakini pia tunafanya kazi kuhakikisha usafiri wa anga na wenyewe unakuwa wa uhakika ndani ya Katavi. Kwa sasa hivi ndege 3 kwa wiki zinatua pale Mpanda. Tunataka kuhakikisha usafiri wa anga unakuwa wa uhakika. Lakini jengine pia, mbali ya usafiri wa maji, usafiri wa anga, usafiri wa barabara, ameomba mheshimiwa mbunge hapa, kazi zinaendelea, nami na vijibarabara vichache hapa ambavyo nadhani ningeweza kuvitaja labda vingewapa faraja, na niwaombe tumalize hizi alafu tusubiri sasa maombi mapya kuendelea nayo. Tuna barabara ya Kibaoni Makutano ya Mlele ya kilomita 50 ambayo tayari iko kwenye mpango na inakwenda kujengwa. Vikonge Luhafwe kilomita 25, Luhafwe Mishamo kilomita 37 na Kagwira Karema kilomita 110. Hii ndio ile barabara inayokwenda bandarini. Natambua barabara hii hatuisemi kwa sababu tayari iko kwenye mpango wetu, tayari ina fedha, tayari ina mkandarasi. Na nimepita nimeona kama kawaida ya Wachina. Wachina kawaida yao huanza na zile kazi ngumu. Nimeona ameanza na ujenzi wa makalavati katika maeneo kadhaa. Akimaliza makalavati kuchonga na kuweka matabaka ya udongo na kuja kumwaga lami, kwa Mchina sio kazi kubwa. Kwa hiyo anaanza na zile ndogo ndogo. Ingawa nakubaliana na mheshimiwa mbunge kwamba kwa mpangilio wa mradi huu tungekuwa 30%, tuko 15. Waziri yuko hapa atakwenda kulitolea maelezo. Sasa.